Ndio.
Ni mzaliwa wa Mwanza lakini naishi Dar es Salaam Mbagala Kuu. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa ushuhuda na kumwaibisha shetani jinsi alivyokuwa amechezea maisha yangu mimi na familia yangu.
Ndio. Aha.
Maisha yangu yaliingia katika misukosuko baada ya mke wangu kujifungua.
Ndio.
Mke wangu alichizika,
Akachanganyikiwa.
akachanganyikiwa, kwa sababu ugonjwa ulivyoanza ulianza kwenye miguu kuwaka moto.
Ha?
Lakini cha ajabu, lile tatizo kadri nilivyokuwa nazidi kukabiliana nalo ndio lilivyozidi kuwa kubwa zaidi, ambapo sasa ikapelekea mimi kusafiri kwenda mkoani Kigoma kwa ajili ya matibabu ya kiganga za kienyeji.
Ndio. Ndio.
Nimefika kule, nimetibia zaidi ya mganga mmoja, tatizo halipungui.
Aha.
Sasa ikapelekea mpaka sasa akiba zangu mimi mwenyewe nikaishiwa kabisa.
Ndio.
Nakumbuka ilifikia hatua nikawaza mgonjwa wangu mimi nimtelekeze kwa mganga.
Mke wako
Mke wangu ilibidi mimi mwenyewe niseme sasa hii nimeshindwa.
unamtelekeza.
Mimi namtelekeza akiwa na mtoto wangu Diana mwenye miezi, alikuwa na mwezi tu kama mwezi mmoja hivi. Ilibidi nirudi, yani nikatoka kwa mganga nikaenda vichakani, nikampigia rafiki yangu anaitwa Boniface. Nikamwambia, ise ndugu yangu, hii hali sasa mimi nimeshindwa, najaribu kujitahidi kukabiliana hili swala, lakini sasa sioni afadhali. Akaniambia bana vumilia. Nikamwambia navumilia vipi wakati sipati afadhali?
Aha.
Akaniambia kwa umeamua kufanyaje? Sasa mimi namuacha huku bwana, watajuana wenyewe na mganga. Kumbe wakati mimi napiga ile simu
Aha. Watajuana na mganga.
wakati mimi napiga ile simu kuongea na huyu wa Dar es Salaam, kumbe yule mzee na yule mganga alikuwa mazingira yale yale. Baadaye sasa nilipokuja kurudi huku ndani, akaniita akaniuliza, hili tatizo jinsi ulivyoanza kuhangaika nalo kote ulikotoka huko, umezishirikisha familia zenu zote mbili?
Aha.
Kwa sababu mimi na mke wangu ni kabila mbili tofauti, na kutokana na maradhi jinsi yalivyokuja yalileta mtafaruku wa kugawika, kukosa msaada sisi.
Ndio.
Familia yangu mimi inanituhumu kwamba kwani hukuona watu wa aina yetu, wa kabila yetu, wa kabila yako.
Wa kabila yenu.
Familia ya mke wangu nayo inamtuhumu sana. Sasa hawamtuhumu yeye, wananituhumu mimi moja kwa moja. Yeye si mgonjwa, hawezi kuongea hata na simu. Mimi simu za mke wangu mimi ndo napokea. Kwa hiyo makavu yote ya kutoka ukweli napewa mimi moja kwa moja.
Aha.
Kuna shemeji yangu mmoja mpaka ilifikia hatua ya kuniambia, shemeji, kama maisha ya Dar es Salaam yamekuchapa kiasi cha kufikia kwamba umeamua kuomba msaada tukuchangie pesa, sema. Mimi kwanza ile siku nilisema simu za huyu mke wangu sitapokea tena, kwa sababu kile ninachopambana nacho sio kile wanachofikiria wao.
Aha.
Mke wangu alikuwa anapiga ngumi, mtu pekee niliyokuwa naweza kumdhibiti kwa mganga ni mimi mwenyewe. Nikiweza kumdhibiti mpaka yeye mwenyewe anasema, we baba, aisee, kwa nguvu hizi mimi nimeshindwa, lakini mwanangu nitakuja kumchukua. Namwambia mama tulia, mimi nakutibia mwanao, akishapona nitakukabidhi mtoto wako. Unaona? Sasa nimekaa katika ile hali, mganga akanipa wazo, akaniambia peleka huyo binti kwao, ukishapeleka kwao rudi hapa nikuelekeze namna ya kufanya. Nikampeleka kweli mke wangu kwao, na mimi nikarudi Dar es Salaam. Baada ya kuwa nimerudi Dar es Salaam, kwa kipindi kile ambacho nilikuwa kule Kigoma, tayari kwenye ramani ya kazi mimi nilikuwa sipo tena, kwa sababu hata marafiki zangu walikuwa wamenichoka. Simu zangu zilikuwa ni za kuomba msaada, msaada kwa sababu nilikosa kwa ndugu zangu, kwa hiyo nilirejesha msaada kwa marafiki.
Aha.
Nimefika Dar es Salaam, bahati nzuri nikapata mtu mmoja akaniambia, vipi umesharudi mjini? Nikamwambia nisharudi, kesho twenzetu twende Malawi.
Mwende Malawi.
Mimi ni nafanya kazi ya transportation, mimi ni dereva. Akaniambia twende nikupe day work, najua umerudi una njaa. Basi mimi nikaondoka na yule bwana. Sasa kwa kipindi hicho mke wangu yupo kwao, mtoto wangu alikuwa anaumwa tetekuwanga, lakini tiba ya kumtibia pesa nilikuwa sina. Mwenyezi Mungu amenitendea kutoka katika hali ya kulialia, ya kudharauliwa, ya kukosa, ya madeni. Sasa hivi mimi namiliki nyumba yangu mwenyewe, namiliki pikipiki iko ndani na mwaka sina kazi nayo.
Baada ya
Ujenzi ule pale, nyumba yangu ile imejengwa wiki moja.
Ni nyumba yako?
Nyumba yangu inajengwa hata
Ni nini kilitokea? Ulikuja kwenye maombi, ulikujaje? Tuambie.
kwenye uponyaji hapa madhabahu hii kuijua ni rafiki yangu ambaye nilienda kujistiri kwake baada ya mimi kuzidiwa na madeni.
Aha.
Akaniambia shida yako wewe unamiliki mambo ya unaamini mambo ya waganga.
Ndio.
Twende kao kakabidhi hayo mambo yako. Mimi nikamwambia mambo ya waganga.
Mambo ya waganga.
Mimi nikamwambia haina shida, twenzetu.
Ukaja nayo hapa.
Ilikuwa Ijumaa mosi, Jumapili yake tukaje hapa.
Aha.
Nimelifikia kule nyuma kabisa, nikawa nimekaa kule nikiwa na shauku ya mimi kuja kukabidhi. Nilikuwa na pete ilikuwa hapa, lakini ile pete ilikuwa na muunganiko mkubwa sana wa kishirikina wa kiganga.
Ulipewa na nani?
Nilipewa na waganga pete.
Pete. Ilikuwa kwa ajili ya nini?
Yani ile pale sasa, yani yeye kwa makubaliano kwamba yani inakuepusha na mabalaa yote, kukataliwa na nini.
Aha.
Sasa ile siku nimekaa kule, wewe ulipoingia tu baada ya sala Baba yetu uliye mbinguni ukatoa maelekezo kwamba kama kuna mtu alikuwa mganga, kuna mtu alikuwa anatumia dawa za waganga katika kazi zake na leo kaamua kuja kuachana na hayo mambo, apite mbele.
Ndio. Aha.
Kwangu mimi niliona ni nafasi moja kubwa sana. Nilikimbia haraka sana kuja hapa madhabahu.
Ukaja hapa mbele.
Nikaja hapa mbele.
Saa hiyo mke wako yuko kule anaumwa.
Mke wangu sasa hapa nimejaribu kufupisha tu, lakini mke wangu baada ya ile dai wake nilimtumia hela kwa ajili ya kumtibia mtoto. Yeye ile hela hakuitumia kumtibia mtoto, aliitumia nauli, hakuja tena huku kwangu wakati mimi niko safari.
Kwako.
Na kuja kumpigia simu kwamba hela umeiona umpeleke mtoto hospitali, ananiambia mimi niko Morogoro nakuja Dar. Mimi unakujaje Morogoro, unakujaje Dar bila kunijulisha? Mimi nyumbani sipo na kile chumba nilikuwa nimeshakitelekeza kwa sababu sinadaiwa kodi, nishatafuta chumba sehemu nyingine.
Umekiruka, umekimbia kile chumba.
Nimekimbia. Yeye akaniambia mimi nitakuja kubanana hivyo hivyo, mimi nakuja huko huko, wewe ni mume wangu.
Na saa hiyo anaumwa.
Yeye anauma sasa, lakini kwa muda huo yeye alinipigiaga simu akaniambia kwamba Mwamposa alikuja huku, nilienda kule
Ah, wapi? Mkoa gani?
Bukoba.
Ah, tulipoenda.
Ulipoenda yeye alikuja sasa kivyake huko, sijui yeye alipataje, lakini yeye sasa alinipigia niambia toka nimeenda kwa Mwamposa kwenye kongamano lake, mimi niko sawa, usihofie, ndio maana nimeamua kuja.
Akaja pale uwanjani. Pigia Yesu makofi. Aha.
Sasa nipo safari, ananiambia yeye yuko Morogoro, gari imeharibika, nataka nimtumie hela. Na mimi hela ile nilomtumia ni kwa ajili ya kutibia mtoto. Basi nikamwambia haina shida, lakini kule kwenye kile chumba cha mwanzo nilishahama kule, na kuna mtu nimemwambia nitafutie chumba mahali fulani.
Ndio. Ukamwambia, ukamwelekeza.
Namuelekeza sasa mke wangu, nikamwambia sasa huyo mtu nakupa namba yake atakupeleka nyumbani. Basi kweli amefika Dar es Salaam akapokelewa na yule rafiki yangu, akapelekwa kwenye chumba kile nilichokuwa nimelipia upya. Nikaenda safari zangu. Ile ilikuwa ni day work, sio kazi yangu mimi. Mtu tu alikuwa ameamua kunisaidia.
Kukata habari hiyo ndio ukaja hapa.
Baada saa habari ile ndo nikaja hapa, nikaja nikakabidhi ile bangili, ukanigusa, nikaondoka hapa mwepesi na amani yangu.
Ndio.
Lakini sasa muda huo yale madeni yangu yako pale pale, watu wanaonidai karibu milioni 2. Sasa kesho yake ambayo ni Jumatatu, nikiwa kwa rafiki yangu ambaye amenistiri, ndio simu sasa zikaanza kuingia za kupigiwa simu na watu ambao ni miaka 4 nyuma huko sijawahi kuongea nao, na hata kile kipindi cha nyuma sikuaga na ukaribu nao huo wa kusema.
Wanakudai wewe. Wanakupigia sasa.
Mzee wa kwanza akanipigia simu akaniambia natoka Sumbawanga nakuja Dar es Salaam, kwenye kampuni yetu kuna gari 2 zimeongezwa, nimepewa kipaumbele cha kupata watu wawili, wa kwanza ni wewe.
Aha.
Mimi ile habari sikuichukulia kwa ukubwa sana, nikakaa tu kimya. Baadaye tena akanipigia mzee mwingine siku hiyo hiyo, bwana niko sehemu fulani, nimempa namba yako mtu fulani yuko Mtwara, kesho anaingia Dar es Salaam, kampuni yao imeleta magari 6, moja wapo nimekupoint wewe badala yangu mimi kwa sababu mimi nina kazi.
Watu ambao ulikuwa uwasiliani nao.
Siwasiliani nao, ni watu kwanza sio level zangu, ni wazee. Mimi watu wangu wa karibu kama mnaoniona, mimi mara nyingi sana naongeaga na watu ambao wananizidi sana, mara nyingi ndio watu ambao nakaaga nao sana.
Aha.
Nikaona ile taarifa sikuhangaika hata, yani sikuwa hata ile, nisharizika, nishatua mzigo hapa.
Ulishatoa mzigo hapa.
Nishatua mzigo. Sasa simu ya mwisho sasa alinipigia mtu ambaye huwa tunawasiliana, inawezekana hata baada ya miezi 3 anakutumia ujumbe. Akanipigia simu, vipi mdogo wangu? Nikamwambia safi. Wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Una kazi? Nikamwambia kazi sina. Vipi, unaweza ukafanya kazi ukipata kazi? Nikamwambia naweza nikafanya kazi. Basi kuna namba nakutumia, tuma details zako. Nikamtumia namba.
Baadaye akanitumia nauli, akaniambia njoo bandarini, kuna gari utakabidhiwa. Sasa mimi sikuichukulia kwa ukubwa kwamba naam.
Wote wanakutafuta.
Sasa mimi sikuichukulia kwa ukubwa kwamba nitaenda kukabidhiwa gari ya aina gani, kwa sababu nishazoea vitu kama hivyo, yani niko nishali, yani najiona mwepesi tena.
Ulishaona kabisa. Aha.
Sasa nimeenda bandarini, nimekaa na chat na yule jamaa ananiambia njoo namba 5, njoo hivi na hivi. Nimeenda kufika pale, jamani, mbona unaona hiyo gari inayokuja, panda. Sasa ile gari sikuizingatia, kwanza ni mpya. Unaona?
Ni gari mpya.
Yani ile gari ni mpya, sikuizingatia sasa hata kuifuatia. Nimefika kwenye gari nimekaa, dereva yuko na jamaa mwingine yupo kati pale. Jamaa yule alikuwa anaendesha kaendesha endesha, baadaye akaniambia wewe ni dereva, nikamwambia njoo uendeshe. Mimi niliingia kuendesha, nikafunga mkanda wangu, nikaanza kuendesha. Sikuendesha kwa ajili nani anione ili anipe kazi, ila niliendesha tu kwamba mnaendesha kwa sababu si ni taaluma yangu.
Nimeambiwa niendeshe.
Sasa nimeendesha nafika Tazara, yule jamaa alikuwa anaendesha mwanzo anamwambia yule mtu mwingine, kumbe yule mtu mwingine ni mwakilishi wa bosi. Yule mtu mwingine anamwambia dereva huyu, kama unampa kazi mpe, mimi nashuka.
Hallelujah. Aha.
Nikawa nimepewa ile gari sasa, lakini mimi sijui naenda wapi. Tayari ina container.
Ina container.
Tayari na mzigo. Nikaenda nikashusha. Kumbe ile gari shantingi zake ni za hapa hapa mjini, bandarini, una bandari kubwa unaenda bandari kavu. Hiyo siku mimi nimepiga trip 10 ambazo kwa wale waliokuwepo pale wanafanyaga trip 3 ama 2 ndo nilienda 10.
Wewe ulienda 10.
Alafu sasa mimi katika makadirio yangu nasemaje? Yani kwa kazi niliyoifanya hata kama wakinipa 30,000, fresh tu.
Aha.
Kumbe bwana, katika kitu ambacho nilikuwa sikijui, kumbe kila trip moja unavyoenda ni hela. Ni kila trip ukienda hivi, na maana nina trip 10, kuna pesa yake ni shilingi 20,000 20,000 kila trip.
Kila trip.
Halafu sasa mimi jamaa wakati nampigia simu, gari nimepewa saa 4 ya usiku. Jamaa nampigia simu saa 8, namwambia bana mimi fulani hapa nimemaliza zile vibali ulivyokuwa umenipa. Anasema umemaliza? Uko wapi? Nikamwambia niko hapa sehemu fulani petrol station. Akasema nakuja. Akaniambia umekula? Nikamwambia sijala. Akaniambia nenda kale pale mimi nalipa.
Aha.
Nikaenda nikala, akaniletea tena dokumenti zingine sasa za kuendelea kufanya zile shunting. Nimepiga mpaka kufika saa 4 tena na trip 8 nyingine.
Nyingine
Sasa mimi sina watu wenyeji kwenye ile kazi wa kuniambia kwamba hii kazi unalipwa lipwaje. Ile kazi ilikuwa ukifanya zile trip unalipwa kila Jumamosi. Sasa imefika ile Jumamosi, napigiwa simu na mtu wa malipo, ananiambia angalia mimi fulani fulani kutoka kampuni fulani, angalia kwenye simu yako pesa yako umeipata? Nikamwambia pesa ya nini? Kaniambia pesa yako ya trip. Akasema ngoja niangalie. Nakuja kuangalia hivi kwenye simu nina 800,000. Yaani hiyo ni nje na mshahara.
800,000.
Nina 800,000 nimetumiwa.
Aha.
Sasa nikasema huyu hii ni 80,000, ni 800,000.
Aha.
Nikasema sasa na njaa zangu hizi, unajua kwanza mimi naipenda kazi yangu. Kwanza haijanichosha, yani pamoja na kama nimekesha haijanichosha, yani mimi nadai.
Unadai kazi.
Nikasema sasa sawa, ngoja niwaonyeshe. Nilipiga kazi ndani ya wiki nyingine ya pili nina milioni 2, karibu milioni 3. Zipo kwenye simu, zipo kwenye gari. Mke wangu anakuwa kwa nani, kwa sababu kodi ilikuja kanishinda hapa, yuko kwa jamaa yangu sasa sijamrudisha.
Kodi imekushinda.
Ilikuwa imenishinda, lakini sasa hapa nishapata pesa, sijataka kulipa wala sijataka kumwambia mke wangu kama nimepata kazi, hata yule rafiki yangu sijamwambia. Nikampigia simu mke wangu akarejea nyumbani, nikamuuliza mama, wewe unataka nini? Akasema mume wangu, at least kwa kuwa sasa hivi tushaokoka, ukipata kazi nunua hata skrini hapo weke. Sisi tunakaa wapweke kule tulipokuwa tunakaa kule tulikuwa tunafuatilia ibada. Nikamwambia haina shida. Sasa mimi nikaanza na kitanda, godoro, TV nikaleta nikaweka hapo. Nikamuuliza ni nini kingine unataka? Akasema
Pigia Yesu makofi. Aha.
sasa yeye alikuwa ananikadiria. Akaniambia sasa kwa sababu hii ni ghafla sana, ila kama piga piga, yani sasa kwa mahesabu yake mimi nilivyomwona kama anafikiria kama labda nikilipwa lipwa mishahara mambo mengine labda ya kununua kiwanja. Mimi nikaja siku moja nikamshangaza, nilimpa hela sijui ilikuwa 600,000, nikamwambia huyu kamlipe 200,000 na ndai, huyu ni mtu fulani anadai 600,000, huyu mtu. Sasa mke wangu ananiambia sasa wewe unaanza kulipa tena watu madeni. Nikamwambia mimi sitaki shida na mtu.
Mimi sio yule. Huko mimi nishatoka.
Aha.
Kwa ufupi, Mwenyezi Mungu mimi mpaka unaniona mimi nasimama hapa, hakika Mungu anatenda.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Mambo yako sawa.
Mambo yako sawa. Sasa mimi hapo.
Ndio wewe pale. Ndio unaendesha.
Hapo nilikuwa natoka Uganda hapo juzi tu.
Ulienda mpaka nje ya Uganda.
Huwa naenda mtumishi.
Hallelujah. Nani mtenda miujiza? From zero to hero. Aha.
Sasa swala la kuja kushuhudia yule rafiki yangu sasa, ni siku zote tumekuwa ananisukuma ananiambia nenda kashuhudie, Mungu amekuinua. Mimi unajua mimi watu nawaelezea watu mambo yako. Nenda kashuhudie. Nikamwambia tulia, kila kitu ni process, mimi nitaenda. Lakini mimi mipango yangu ilikuwa ni kwamba nikishahamia kwenye ile nyumba yangu sasa ndo nishuhudie.
Ndio.
Jana nilienda site, nilikuwa nawasiliana na fundi tuchimbe tuanze na shimo la choo. Unaona? Lakini sasa nimerudi usiku sana saa 4, nafika saa 4, lengo langu nilikuwa na deni sasa kwenye kitabu chako kile ninacho kile.
Kitabu.
Kile kitabu chako ninacho huwa nasoma tu pepa moja kwa sababu kidogo yani huwa sipendi kusoma sana kwa sababu nikisoma sana sielewi, huwa nasoma kidogo tu.
Unasoma karatasi moja.
Sasa nafika nimeshika kitabu ndo nakuta wewe unasema neno moja kwamba mambo yote unayoyafanya katika mwili wa kawaida sio wewe, yamepitishwa kwanza kiroho.
Aha.
Ukasema, na ndo maana unaweza ukataka kuoa mwanamke, wewe ukawa unamtaka yule, lakini mjadala wa kiroho ukakutumia wewe ujumbe kwamba hapo unapotaka kwenda, kama unataka mambo yako yaende, acha.
Ndio.
Wewe kama unataka mambo yako yaende, oa huyu. Huyu unayetaka kumuoa wewe, huyu ni wakubaki hapa hapa kijijini. Hawa wao wameandikiwa ni wakuolewa, lakini ni hapa hapa. Sasa hiyo nikataka kama nataka kuipotezea kwa sababu lengo langu ni kusoma kitabu. Baadaye ukaongezea ukasemaje, hata nyinyi mnaoajiriwa kazini kwenu msifikiri kwamba mabosi zenu huwa wanawaajiri kwa bahati mbaya, huwa wanaongozwa kiroho.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa na vyeti vyako vimetimilika viko vizuri, halafu kuna mtu mwingine tu yuko nomo, ukashangaa bosi anasema wewe hapana, huyu mpe kazi. Sasa ukaja ukamalizia na ile ya kwamba uliongea, mimi sio mkaliliaji vizuri sana, lakini uliongea kitu kimoja kwamba unapokuwa umetendewa kitu, hata Yesu aliuliza kwamba mbona walikuwa 10, mbona wako 9?
10.
Sasa nikawa najiuliza kwamba mimi nasubiria nini? Kuelezea Mungu uwepo wake, niogope mtu, nijifiche nini?
Pigia Yesu makofi. Umefurahi?
Sana.
Amen. Njoo hapa. Unaposhuhudia unafungua na milango mingine. I'm telling you, shuhuda ni funguo.
Testimony is the key.